Wapendwa wangu, nipo tena niwakumbushe mambo machache ambayo yatupasa tuyajue. Tunatumia vitu vingi sana, vyakula na vinywaji toka viwandani. Kila kitu kinapotengenezwa kina muda wake wa kutumiwa. Ndiyo maana TBS, shirika la viwango, linaonya wananchi tuwe makini na bidhaa zote dukani. Watu wengi waweza jiuliza kwa nini naimba kwa mifano, wakasahau Bwana Yesu bila ya mifano hakufundisha. Kama ilivyo kwa mwenye duka anapoumizwa moyoni kwa kuvitupa vilivyo expire, ijapo amevinunua kwa gharama. Ndivyo ilivyo kwa Mwokozi, ametununua kwa damu yake iliyo ya thamani, tumtumikie. Watu wengi wamo kanisani hawajui nao walinunuliwa ili waifanye kazi ya Mungu. Siku inakuja uta expire, utaonyesha nini kwa Bwana? Sisi ni chumvi ya dunia, tena ni nuru ya ulimwengu. Lakini hii chumvi ikiharibika, itiwe kwenye nini ikole? Haifai, haifai tena, bali hutupwa nje kukanyagwa. Ndivyo ilivyo hata kwa mti, mti usiozaa hukatwa. Mimi na wewe leo tu hai, Bwana anataka tumtumikie. Usiwe kama yule mpumbavu, kapewa talanta na bwana wake, badala ya kuzalisha kafukia. Siku inakuja eni ambapo kila mtu atasimama ili kutoa hesabu yake kwa kazi alopewa na Bwana. Hatujaokolewa tukae tu, ni kazi gani Bwana amekupa? Kwa moto kazi zetu zitapimwa, kama itateketea ni kilio.
Oh,